Hicho ndo kinakwenda kuanza. Filimbi imepulizwa na mpira umeanza pale na kwenda pale pembeni. Jezi namba 9 huyu Korogwe Town unaanza nyuma kule pembeni. Anaangalia piga katikati, jezi namba 7 anaangalia nini cha kufanya katikati KWAMDULU anakosea. KWAMDULU anakwenda huko kugonga, lakini jezi namba 3 nini bado anaonekana anasomana, anakwenda jezi namba 9 mgongoni anakosea, lakini jana anakaa imara hivi. Mabeki wanakaa imara hiyo. Anaangalia sukuma pale, lakini beki anakaa imara huyu KWAMDULU, jezi namba 16 anauacha mpira, lakini nini gonga katikati ya uwanja kwenda jezi namba 6 huyu Korogwe Town anaingiza pembeni kule, anakwenda kule jezi namba 15 mgongoni, anaangalia anang'ang'ana pale, lakini kaa imara mabeki jezi namba 10 KWAMDULU, lakini refa anasema ni faulu itapata kupigwa kuelekea timu ya KWAMDULU FC. Anakwenda kuweka jezi namba 12 mgongoni Korogwe Town, anaingiza juu juu huku katikati, lakini mabeki wanakaa imara, ndoa hiyo kwa kichwa, lakini bado anakwenda kule pembeni, anakwenda Korogwe Town, jezi namba 13 mgongoni, nitakwambia jina lake nani, gongwa pale, lakini bado piga kichwa pale, beki anakaa imara KWAMDULU, anasogea jezi namba 14 mgongoni, anaangalia, anaingiza pembeni kule, anakwenda jezi namba 11, anaingiza kule, kuna mtu kule, goalkeeper anatokea anataka mpira ule, shaanza pembeni kule taratibu kule, anakwenda jezi namba 25 mgongoni, wanakwenda Korogwe Town katikati, wanavuka mstari wa katikati, nagonga kule pembeni kwake jezi namba 10, lakini mpira unakuwa mwingi, unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Korogwe. Korogwe Town. Mpira mpenzi mtazamaji umeanza kwa kasi. Umeanza kwa kasi ya aina yake, kila timu ikijaribu kutafuta goli la mapema mapema hivi. Anaingiza huku juu juu, anakimbilia jezi namba 15 lakini bado anakwenda kwa Lagulu, piga kisigino pale pembeni, anakwenda kule, anaangalia nini, anagonga, lakini mpira unatoka nje, unakuwa ni mpira wa kurushwa kuelekea timu ya Korogwe. Anakwenda kukimbilia huyu jezi namba 17 mgongoni KWAMDULU FC, sharusha kwake jezi namba 6 hivi. Anaingiza juu juu huku, gonga kichwa huku, mabeki wanakaa imara. Ni hatari, lakini beki anakaa imara. Anaweza kuondoa hii hatari, lakini bado amegonga, amekosea. Anakwenda KWAMDULU, piga kisigino kule, piga kisigino kule, weka chini pale, nini ile? Ni faulu ile. Huyu jezi namba 4 KWAMDULU FC. Jezi namba 4 KWAMDULU FC huyu anakwenda kwa jina la Kulwa. Kulwa aliweza kupiga kisigino maridadi, chenga maridadi, akaweka chini. Na mpira inakuwa ni nini? Ni faulu ile. Si mbali sana na lango. Kwa yule mpigaji mzuri pale tunaweza tukaongea mambo mengine hapa. Anakwenda kuweka huyu jezi namba 6 mgongoni, anakwenda kwa jina la Umali, anajivuta nyuma. Ngoja tuone, ukuta umepangwa pale. Anajivuta Umali KWAMDULU FC, anaingiza kule, goli! Ni goli! Ni goli! Ni goli! Wa KWAMDULU FC wanapata goli zuri safi sana hapa. Nilikwambia ndugu mpenzi mtazamaji, kwamba kwa yule mpigaji mzuri akiweza kupiga pale unazaa goli la moja kwa moja. KWAMDULU mmoja na Korogwe Town mmoja. Iliingizwa moja maridadi, ikatokea mchezaji huyu jezi namba ngapi nitakwambia, aliinuka juu na kugonga kichwa maridadi na kujaa nyavuni bila wasiwasi wowote. KWAMDULU moja na Korogwe Town moja. Nilikwambia kwamba vijana kuna kitu ulikuwa unaanza shaanza utaratibu katikati ya uwanja mpira umechangamka kwake Rashidi kutoka katikati kule, wanakaa imara KWAMDULU, lakini bado anakwenda Korogwe Town, anaangalia jezi namba 10 anaingiza kule, anakwenda lakini nini, ni faulu ile. Ni faulu ile. Anakwenda kuweka Boniface apate kupiga faulu, lakini wakati huo huo kuna mchezaji huko chini. Kuna mchezaji huko chini hapo. Kuna mchezaji huko chini. Na wachezaji wanakwenda kulalamika lalamika pale. Wanakwenda kulalama lalama pale. Ni nini kilitokea hapa? Alikuwa anakimbilia huyu mchezaji jezi namba 9 huyu. Korogwe Town anaitwa Amisi.